Watu wamekuja leo, hakuna pressure, wamekuja kuenjoy game na mpira mwingi umepigwa. Tulifanya research yetu, ndio maana tukaenda kwa approach hiyo. Kwa hiyo sasa next time mkinisikia nimekuja nikasema bwana leo anaenda kufa mtu, semeni huo ni uongo. Na mtu mwingine akija akiwaambia kwa Mkapa kuna vita, waambie huo muongo. Kwa Mkapa kuna mpira kama Yanga waliocheza. Hii ndio standard ya kimataifa na ndio timu kubwa inataka kucheza hivyo, kuanzia viongozi na mashabiki wake. Unaona mashabiki wa Yanga leo hapa hamna anaelia, hamna mwenye simanzi, wote wana furaha. Kwa sababu gani? Hawakuja kwenye vita, walikuja kwenye Super Sunday kuenjoy football na wameenjoy football. Makofi mengi kwa mashabiki wa Yanga.
Kelele zilikuwa nyingi, Musonda hakuna kitu, mmepigwa, lakini leo tunaona ameanza kucheza kimataifa.
Hizo ni kelele za watu wasiojua mpira, na sisi Yanga tumezizoea. Zilishaanza kwa Lomalisa, hajui boli, mmepigwa. Sasa hivi ndio fullback bora kwenye ligi yetu. Nimekuja kwa Musonda, oh, sijui striker gani kafunga magoli kwenye michuano mikubwa tena dhidi ya timu kubwa. Na huyu Musonda mkae mkijua ndio striker ambaye TP Mazembe walikuwa wanamhitaji. Young Africans kupitia rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari zisizoisha, leo Dar es Salaam, kesho Ndola, leo Dar es Salaam, kesho Lusaka, anamuinda Musonda mpaka akampata akamleta kwa wananchi, na leo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Musonda ameanza kuwaadhibu TP Mazembe hawa ambao walikuwa wanamwania. Kwa hiyo hapa mjue pia tuna rais ambaye anajua mpira, tuna viongozi ambao wanajua aina gani ya wachezaji wanatufaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea ni maoni ya watu wasiojua mpira, na sisi hatuwezi kujibia maoni yao. Acha waongee, mwisho wa siku ngumi itakuja na tutawachapa kama kawaida.
Semaji
Ali
Kamwe kabla ya weekend hii kuanza, wengi walikuwa wanaamini Simba atafanya vizuri kuliko Yanga kwa sababu walikuwa wanaamini Simba katika kimataifa anafanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Yanga. Hii ilikuwa inawapa pressure kwenu?
Sasa jana, ngoja kwanza, jana nilipata bahati usiku nienda kwenye kituo kimoja cha redio, nikamsikia mchambuzi mmoja yule anaingia kwenye historia ya kuwa mchambuzi wa hovyo zaidi kuzaliwa Tanzania. Nilienda jana kituo kimoja cha redio, baada ya ule mchezo ameulizwa swali, elezea mchezo ulivyokuwa. Anasema ushindi wa Raja leo ni matokeo ya kuwa na ligi mbovu, ni matokeo ya ligi yetu kutokuwa bora, ni matokeo sio ya Tanzania kuto kuinvest kwenye vijana. Nikamwambia kaka, wewe hujui boli, aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu.
pale pale studio.
Mbovu ni Simba, ligi yetu imeshika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa. Kuna timu mbili zinawakilisha kimataifa, kuna Yanga ambao ndio mabingwa na ndio timu bora kutoka nchi hii inawakilisha kimataifa, alafu kuna timu mbovu nyingine ambayo kama ingepata timu tishio kwenye hatua za awali tungekuwa wenyewe kwenye makundi hapa. Na hili hamtaliamini, ngoja waende Uganda warudi ndio mtaamini.
Ali, kilichotokea hapa ndani ni rasmi kinainua matumaini ya Yanga kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua inayofuata.
Sisi matumaini hatukuwa nayo baada ya mchezo, tumekuwa nayo toka tunaanza makundi. Tunakwenda Tunisia mechi na Monastir, hesabu zetu zilikuwa ziko sahihi kabisa, tunakwenda kucheza robo finali. Na nimewaambia wachezaji nyumbani, huu wa leo ni ushindi wa kwanza wa nyumbani, tusishangilie kabisa, kazi bado. Yaani hizi point tatu, hakuna sherehe.
Yaani hakuna sherehe za ushindi.
Point tatu za leo hizi ni zawadi ya mashabiki. Hawa wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal, wameondoka na huzuni. Wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Club Africain, wameondoka na huzuni. Leo tumewapa zawadi yao. Zawadi yetu kama wachezaji bado tuna mechi mbili nyumbani, point 6 za kupambana. Ndio maana wametoka hapa, hamna sherehe, kila mtu gari lake, tunakwenda kujiandaa mechi na KMC. Hii ndiyo Yanga. Hatuna stress, hatuna mambo ya kuhangaika. Tunamalizana na KMC, tunasafiri kwenda Mali kuchukua point 3 nyingine za ugenini. Sisi tulikwambia tunakwenda kuchukua grupu liko
Grupu mmeliona? Monastir anaanza anakuja Yanga.
Monastir kashinda leo.
Ametoka suluhu.
Katoka sare. Alhamdulillah. Unajua kuna wakati Mungu
Kasuluhu.
Anusurika kufungwa.
kama anatupendelea.
Kwa mnaona huo ni upendeleo.
Kwa sababu Monastir ataenda kupigwa na Mazembe. Sisi tutampiga Bamako point 7 tunakaa juu pale.
Sababu hizi.
Tukirudi hapa Bamako tunamalizana naye 10.
Mko wapi?
Mechi mbili za mwisho sasa hata mimi nikachukuliwa na hali kawakilisha pale.
Kiufundi wewe ni kocha pia.
Ushindi tuliopata leo tumeanza kuutengeneza miaka mitatu iliyopita. Wakati rais wetu, makamu wa rais na viongozi wetu wanapambana kuitafuta klabu yetu kwenye mfumo mzuri wa uendeshaji, wanapambana kutafuta klabu yetu tupate wawekezaji strong, tufanye signing kubwa. Tulikuwa tunapiga process kuelekea kwenye ushindi huu. Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na rekodi yao, tumecheza nao kwa wakati tuliokuwa nao ambao sisi ni bora. Unaelewa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tuliitengeneza miaka iliyopita. Kwa ndani ya miaka 5 inayokuja inshallah na sisi tutazungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora.
Ni process tumeanza kutengeneza na tumeanza kufika. Leo waliokuwa wanaleta ule mjadala wa Super Cup. Unajua kuna watu bwana wanapenda kujifanya kama wao wamekuja tu watu wakaguzi hapa wameenda kwa mpaka dina. Eh bana, CAF wanataka uwezo kwenye pichi ndio apeleke mtu Super Cup. Sio kwenda kuwapa chakula cha usiku. Unaelewa bana, chezeni mpira mshinde. Sio watu wamekuja kutembea, wewe bana twende ukale kwetu. Ah ah. CAF wamekuja kuangalia mashabiki gani wana vibe. Umeona mashabiki wa Yanga leo? Kuna muda Mkapa yote ilichafuka hiyo. Yote ilichafuka hiyo, mashabiki walichafuka kabisa. Hawaelewi. Eh?
Matokeo yalikuwa
Hapana, wameanza kushangilia kabla tujafunga goli la kwanza. Na leo ni matokeo tujifunza kule kule Tunisia. 15 minutes mtu akachukua mbili hapo, uongo? 15 za kwanza mtu akachukua mbili. Na sisi tulipigwa mbili kule. Tumejifunza.
16 za kwanza.
Hapa mtu akachukua mbili pia. Kwa mashabiki wakawa hawaelewi. Sasa CAF wanasema zile clip tulizokuwa tunatumiwa hizi za mchongo, hawa ndo watu.
Kwa ndio ameenda
Hawa ndio wenye mpira wao. Hawa ndio mashabiki wa mpira nchini. Na leo wameona kandanda bora. Unajua si Mazembe hatujamdhulumu. Hakuna penalty ambayo anashika refa anakataa leo, hakuna mpira wa miujiza hapa. Umepigwa mpira mwingi. Kipindi cha pili nao wamefunguka. Tukawaambia asante njooni. Tukawa tunakuja wanakuja. Tunakuja wanakuja. Yaani kipindi cha pili Mazembe walitaka kutuonyesha wakifika Lubumbashi watachezaje. Na sisi tukawaonyesha tukija Lubumbashi tutachezaje. Ndio yule Profesa Nabi mtu mbaya kabisa. Akapunguza kiungo, akamtia Tuisila Kisinda. Nyie si mnafunguka, sisi tutakuja kwa uwani huko. Tunakuja kwa uwani huko. Ya kwanza Aziz Ki, kipa vidole vya mwisho imeenda nje. Ya pili Clement Mwamba, ya tatu Kamba. Kwa maana yake Mazembe Lubumbashi akaenda kufunguka kamba tatu.
ALLY Kamwe, una nini cha kuambia sasa hivi Ahmed Ally kukutana naye sasa hivi?
hata kipindi hichi.
Nani?
Ahmed Ally kukutana naye katika
Sikitika kidogo, sikitika. Sikitika kunywa na maji.
Eh bana, tusikitike kidogo.
Tusikitike.
Tena tusikitike tena.
Sikitika tena ya tatu, tunasikitika tena.
Ya mwisho mara tatu.
Kama goli walizofungwa, kama goli
Eh bana, naambieni kitu. Tatizo. Eh bana, tuliache. Tuliacheni jambo.
Kwa hutamwambia chochote.
Nampa pole. Maana jana anasema matokeo ya jana yametoka Jupiter. Yametoka sayari nyingine. Kwa hiyo mimi najua hazikuwa akili zake. Mpaka mpira umechezwa kwa Mkapa anasema mpira huu umetoka Jupiter. Maana yake yule mtu alikuwa hayuko sawa. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tunampa pole ndugu yetu, ni majina wetu, tunampa pole. Tunamwambia huu mpira ni wa duniani. Na aliyomtokea jana ya Morocco mara mbili yake, ajiandae tu. Yaani ajiandae.
Ali, mshacheza na Waarabu, wape kidogo kile ambacho kinatokea kule na nyinyi mlishinda.
Kwa nini hajai kwenda?
Wape siri sasa, kwa nini mlishinda kule?
Ah, yeye alienda akachukua tano. Kwa hiyo bwana, mimi sikutaka hata kumzungumzia. Mmeniumiza nguvu. Kwa hiyo mkifika mwambie ndugu yangu bwana, faiba yako ALLY Kamwe nakupa pole.
Wape siri wakashinde jamani.
Tena msemaji mwenye sauti, sio msemaji bana pua.
Ukweli ndugu yako awe na furaha.
Tunampa pole. Kama jana, unajua mimi jana nimeangalia interview. Nikasikia bwana, huu mpira leo ni matokeo kutoka Jupiter au sayari ya ngapi? Nikasema do, huu mtoto.
Nashukuru.
Eh bwana, tumefurahi. Na naamini kabisa mama yetu Samia Suluhu naye amefanyaje? Amefurahi. Ameiona timu bora Tanzania. Tumechukua milioni 15. Na mama ikimpendeza mama. Hapana. Najua alijiandaa na zile nyingine. Awape. Sisi ni watu waungwana Awape.
Kwa wape bure.
Sio leo tunapendelewa. Jana kibunda kairudi. Hata kwa Tigo Pesa watu wengine tuwajipa tatu nyingi. Mimi nimwambia asubuhi watu, ukienda kwenye banda la chips, ukiagiza chips yai, mayai mangapi? Ukiletewa matatu hiyo msiba. Tatu nyingi.
Msiba sana.
I say.